For most residents living in Ngong and Karen, Ngong Road has become the bane of their existence. Some enterprising Kenyans like Lloyd Ngele and Boniface Oduor Olo have turned this stretch of road into a treasure trove. As the saying goes, one man's meat is another man's poison. Lloyd, or Rasta, as he is popularly referred to, is a wood carver, while Boniface is a weaver.
Kuanza hii biashara nilianza kwa sababu niliinteract na watu wengi wanaifanya. Nimefanya fanya kwa watu wengi juu nilikuwa nafanya kazi ya carving. Hapo kwa hiyo kazi ya carving, nikiitiwa kazi ya carving ndio kwingine naona tu design tofauti tofauti. Alafu kuna ile creativity, ukiona hii kitu unajua hii unaweza iunganisha na hivi na hivi na hivi itokee kitu fulani ambayo inaweza pata market.
For 22-year-old Boniface, basket weaving is an age-old family tradition. Among the products he manufactures are dog and clothes baskets. He also constructs seats. His core raw material is papyrus reeds, which are sourced from Ugenya.
Biashara imetusupport tokea kitambo, ndio maana niliamua siwezi achi iende hivyo. Juu ni biashara ya familia, babangu alifanya, pia mimi nikaona venye ilikuwa inatusaidia niendelee nayo.
Lloyd and Boniface have been working at this location since 2009 and 2013 respectively. 33-year-old Lloyd designs and puts together rustic furniture, which has proved to be quite trendy with Nairobians. The world over, most creatives learn their craft through apprenticeship. Once they gain the necessary skill set, they decide to venture on their own.
Niliamua kujiandika mimi mwenyewe juu kitu ya kwanza, kazi ya kuandikwa unanga time yako ya kufanya mambo yako. Na tena kazi ya kuandikwa ni ngumu juu utakuta huyu anataka ufanye hivi na wewe hujazoea kufanya hivyo. Sasa inabidi saa ingine utafute mahali unaweza create kitu yako wewe mwenyewe kuja na product yako.
By the way, bado mimi ni mwanafunzi na bado niliamua nifanye hii kazi juu inanisupport alongside education. Naona naweza pata vitu fulani fulani zenye siwezi omba mzazi. Sasa niliona nijiajiri wakati niko long holiday, niendelee kufanya kazi na nipate pesa za support. So at the time ndakuwa nimetoka nje ya shule, nitakuwa niko free na environment, nijue naweza fanya nini before nipate kazi.
Currently, Lloyd has employed 3 artisans at Rasta Creations. In a bid to pass on his expertise, he has also taken on board 2 trainee craftsmen.
Tuseme wengi hushindwa kwa nini unaacha kazi uende ukafanye kazi ingine haieleweki, lakini kama unaelewa ni nini unafanya, wata understand juu wataona ile product unafanya, hata wao itarudi wafurahishe after muda. Tuseme kwa customer wananga shida juu customer wengi wamezaa zoea kuziona pengine kwa social medias. Wengine tena wametembea mahali kwingi sasa duniani wameziona wakaona ni vitu ziko. Lakini kuna wengine sasa kuunderstand ni ngumu, nakuta yeye anashindwa kwa nini unafanya hii kitu, anaona ni kama uendi mzuri, unaona?
Boniface, though, was supported by his dad.
Babangu alipenda hii kazi kwanza, ndio maana hakuacha kwa vile hakuwa anaitaka. Sasa venye alisikia anataka kuendelea na hii kazi alifurahia. Juu wakati aliacha yeye alikuwa mgonjwa, akafunga kazi akarudi nyumbani. Na alikuwa anajua that was the only way anaweza tusupport nayo. So venye alisikia mimi narudi kwa kazi, alinisupport.
Due to their proximity to the road, marketing of products is less stressful for these entrepreneurs. Clients are easily attracted to the commodities, which is strategically placed in clear view of the passers-by.
Products zangu najua bado sija expand sana, so ilikuwa ngumu ku market my product tuseme online because sina hiyo finance ya create a platform that nitaeka hii ni website fulani, ukigoogle napata vitu zangu, bado ni ngumu. Ma friends wangu huwa nawatumia kwa FB vitu kama hizo, na mostly mi market zangu ni tu hapa kwa barabara.
Ama saa ingine unakuta saa ingine unaweza market kwa social media, ama saa ingine tu una market kwa marafiki tu. Ukishatengenezea mtu kitu mzuri, mwingine aende kwake aione, anamrefer kwako. Sasa unapata customer.
According to the 2015 National Forest Policy, Kenya's forest cover is currently estimated at 7%. This is way below the minimum 10% forest cover stipulated by the United Nations. With wood as their raw material, Carvers like Lloyd stand accused in decimating the country's forests.
Maneno ya kukata miti inategemea ni mti gani unakata. Kuna ile miti imekomaa inahitaji iharvestiwe imee ingine, lakini kuna ingine unakuta hata ukiharvest hakuna wakati itamea ingine. Sasa hizo ni zile miti indigenous. Hizo ndizo miti sasa inakuanga ngumu kukata juu kabla ukate irudi imee ikomae ni miaka mamia. Sasa unaona sasa huyo ni kuharibu msitu. Lakini kuna hizi miti zingine unakuta pengine iko kwa compound mahali pabaya, inaweza angukia nyumba. Unakuta pengine saa kama hizi barabara zinatengenezwa, zile miti ziko kwa barabara zinatolewa, wengine wanataka kudevelop mashamba zao. Sasa inabidi atoe hiyo miti. Huko ndio tunapatanga materials.
On the other hand, Boniface's expertise has been affected by the influx of Chinese nationals into the country.
Mostly the first thing ni pricing. Pricing imerudi chini because kutoka hiyo kitambo tulikuwa na wazungu wengi Kenya. Saizi Wachina ndio wengi, na Wachina wanakuja wanakuambia zetu ni cheaper kuliko zenu, so there is no need ninunue yako na zangu ni cheaper. The difference ya Wachina, zao ni plastic yenye wajui. Wazungu walikuwa wanajua natural resources, hizi vitu natural maana zao ni nini kwa environment. China doesn't care about our environment.
Operating from the side of the road, though, does pose its own unique set of challenges for these modern-day hustlers.
Challenges ziko mingi. For example, kulikuwa na issue ya kanjo. Hiyo tulikuwa tunawalipa, lakini bado walikuwa wanakuja kubeba vitu. Na ukienda kuchukua lazima ulipe. Hiyo ni capital ina reduce. Challenge ya pili ni wakati wa mvua. Wakati wa mvua hizi vitu tunazitoa, tunaziweka, tunarudisha, tunatoa. Saa hizo huwezi pata customer. You keep on moving with the things, vitu kaa hizo. Alafu challenge nyingine ni material. Wakati kama huu kuna kiangazi huko home, zinachomwa chomwa ovyo ovyo. Sasa ni hard kupata material zenyewe.
Tuseme ile challenges kubwa saa ingine ni kupata hizi material, ama saa ingine unakuta pia kupata market kabla watu waelewe ni nini unafanya ama ni nini unauza. Wengine watakuja wapuuze, waone ni kama unatumia vitu local sana, yaani waelewi ni material na ni hati, unaona.
Lloyd founded his company with a startup capital of 20,000 Kenya shillings. Even though both are content with their current premises, they dream of the same thing.
I hope in future nikipata space kubwa ni invest more na nipate capital na time. Unajua saa hizi time sina vile. I work mostly nikiwa long holiday. Yeah, so time kama hii bado tuko na time juu bado hatujarudi shule.
Tuseme 5 to 10 years hii biashara na hope itakuwa biashara kubwa. Nitakuwa na nafasi mzuri mahali naweza tengenezea sasa kazi mzuri, kazi ambayo naweza kuwa na market kila mahali nikitaka, hata mtu akitaka ondea vitu mingi. Nitakuwa na uwezo, nitakuwa na watu, nitakuwa either nimetrain ama watu tumekutana nao wenye wanaijua, sasa itakuwa ni rahisi kufanya.
So what gems of wisdom do Lloyd Rasta Ngele and Boniface Oduor Olo have for aspiring entrepreneurs?
Kitu ya kwanza lazima ukuwe mvumilivu, na kitu ya pili lazima ukuwe mwaminifu. Kuwa mvumilivu ni biashara hata ikienda down, wewe si ati hata wewe utaenda down useme sasa nimeachana na hiyo biashara. Lazima ujikaze. Kitu ya pili sasa lazima ukuwe mwaminifu. Mtu akikuja amekuachia kazi, mumeelewana ufanye hivi na hivi na hivi, unahakikisha unamfanyia vyenye anataka juu yeye alikuja kwako juu anajua wewe unajua kazi. Sasa usimlet down hata kidogo.
Yeah, vijana wengi naweza waambia an entrepreneur si mtu lazima ukuwe na nini ndio uanze. An entrepreneur is an asset by yeye mwenyewe. We ni asset. Ukianza biashara unaanza, we pia unaweza jiuza kwanza kama una hiyo pesa ya kuanza biashara unataka kuuza. So lazima ukue uko na msimamo gani ndio useme sina pesa. Ukishapata msimamo useme niko na hii plan. Ukishakuwa na plan, seme niko na place fulani naenda kufanya hii biashara na nataka kuuzia huyu mtu na yule. Alafu kitu kingine lazima tu avoid ni kusema bado niko busy nasoma, juu time nayo ngoji mtu.
Next week on The Entrepreneur.
My name is Richard Kilu. I'm the Technical Director here at K7 Group, manufacturing Versant Purified Water. I will be on the Entrepreneur Show.